Nimesumbuliwa na miguu kuanzia mwaka 2010. Nimeanza kuhangaika sehemu mbalimbali, lakini naona sikupata matibabu ambayo yalisababisha miguu ipone. Miguu ilianza mwezi wa 10 2010. Nilianza kusikia miguu mizito, ukitembea inakuwa mizito, huwezi kutembea vizuri. Basi nikafikiri labda ni matatizo tu ya kawaida. Nikaanza kwanza kwenda kwenye baadhi ya hospitali kupata ushauri. Wao wakafikiri labda ni mishipa ya damu haifanyi kazi vizuri, wakawa wananipa dawa tu za kusababisha damu itembee vizuri. Baadaye nimeendelea hivyo, hiyo 2010 ugonjwa ukawa unaenda unaendelea tu. Nilikuwa nafanya kazi kipindi hicho, kila nikienda kazini, wakati mwingine nasikia mwili mzito kutembea, miguu inauma, maumivu makali. Baadaye ikabidi nianze kwenda kwenye hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Baada ya kwenda hospitali kufanyiwa uchunguzi, kila napokwenda sikuonekana na ugonjwa wowote. Wamechunguza kila kitu, mifupa yote, damu, mishipa, kila kitu, mpaka ngozi, lakini hawakugundua ni ugonjwa gani. Kwa hiyo ikafikia hatua ya kwenda kufanyiwa uchunguzi Bugando, na madaktari waliofanyia uchunguzi ikabidi waniambie kwamba hawaoni tatizo lolote, kwa hiyo inabidi kama inawezekana wanipe barua ya rufaa kwenda kutibiwa zaidi. Wao wakawa wamenishauri niende Ocean Road kwa sababu ugonjwa ulikuwa huonekani. Wakawa wanasema labda ni kansa, lakini hawakuona ugonjwa wowote, wakawa wanahisi tu. Kwa hiyo kwa ushauri walionipa wakaniambia kwa hapa Mwanza huwezi ukapata matibabu, labda tukuandikie hiyo rufaa ili uweze kwenda Muhimbili, lakini inabidi uende mwenyewe ukajipange, ukiwa tayari utakuja tukuandikie hiyo barua. Baada ya kuona imekuwa hivyo, ikabidi tena kwenda kwenye taasisi ya utafiti ambayo iliyoko Mwanza ambayo inaitwa Medical Research au NIMR kwa kifupi, ambayo iliyoko Isamilo Mwanza. Na penyewe nikaenda wakafanya utafiti wa magonjwa ambayo walihisi ninayo, lakini hawakuona ugonjwa wowote. Kwa hiyo ikawa nimeshindwa kupata matibabu hospitali. Nikakaa, baadaye nikawa nimeenda kwa Wachina ambao walikuwa wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa matibabu Mwanza hapa. Wao wakawa wameniangalia, wakanipa dawa tu za kukausha, wakasema kuna dawa za kukausha, inawezekana ikawa ni fungus. Kwa hiyo wakanipa dawa ya kukausha pamoja na sindano za kuchomwa kwa muda wa mwezi mzima pamoja na vidonge vya kunywa, lakini na penyewe ikashindikana. Kwa hiyo baada ya hapo hali ikawa imezidi kuendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo nikawa siwezi kutembea tena, nikawa siwezi kufanya kazi, nikawa mtu wa kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo kutokana na hivyo kuhangaika hospitali na huku kwenye matibabu mpaka kwa Wachina ikawa imeshindikana. Watu wakawa wamenishauri labda nianze kutumia tiba mbadala. Na yenyewe nikaanza kuhangaika huku na kule, kila dawa ukisikia ukienda huku, lakini wapi. Nikawa tena kwa Wachina tena, wakawa wameniambia labda kuna sumu mwilini. Wakanipa dawa za kutoa sumu. Lakini nimetumia hizo dawa za kutoa sumu, lakini na penyewe wapi. Miguu ikawa inazidi kuongezeka tu, inavimba, yakawa yanafanana kama matende, yanatoka vidonda, yanamwaga maji, maji yanatoa harufu. Alafu hata kutembea shida, huwezi kuvaa kiatu chochote, nikawa natembea bila viatu na kutembea kwenyewe nilikuwa siwezi. Ikafikia sehemu ikawa kulala shida usiku, mara unasikia maumivu makali, kula na penyewe nilikuwa nasikia ni shida, yani mwili wote ukawa wakati mwingine ugonjwa unapanda mpaka kwenye kichwa, unasikia kichwa kinauma. Wakati mwingine unasikia kuna kitu kinatembea kutoka kwenye mguu mpaka kuja eneo la kwenye nyonga hapa. Basi maisha yakawa ni shida tu, yani ni ugonjwa tu, nahangaika na madawa huku na huku. Nikaanza sasa safari baada ya kuona kwamba imeshindikana katika hospitali hapa Mwanza, nikawa nataka kwenda Dar es Salaam kutibiwa. Sasa kuna watu wakawa wamenishauri kwamba huu ugonjwa nijaribu na dawa za kienyeji. Ndio nikaanza safari sasa kutafuta mara kwa waganga huyu na yule. Kwa waganga nimezunguka sana, lakini na penyewe imekuwa shida, yani nimekuwa tunaliwa hela. Ukienda kwa mganga huyu utaambiwa mara umekanyaga madawa, mara sijui umefanya nini, lakini matibabu ikawa shida. Kwa hiyo kuanzia hiyo 2000 na seme kama 11 hiyo nimeenda 12, 13, yani mpaka miezi kama miwili iliyopita nilikuwa natibiwa kwa waganga.
Baada ya kuona hospitali zimeshindikana. Kwa hiyo nikawa nahangaika huku na kule, huku na huku, lakini na penyewe nikawa kama napata nafuu ugonjwa unarudi, napata nafuu ugonjwa unarudi. Kwa hiyo ile ugonjwa kupona kabisa ikawa imeshindikana. Kwa hiyo ikafikia sehemu nikawa naishi sasa kama vile yani sina matumaini, kwa sababu hospitali imeshindikana, kwa waganga naona imeshindikana, lakini ukisikia dawa huku unaenda kwa sababu unahitaji angalau upunguze maumivu katika mwili. Kwa hiyo nikawa nahangaika tu na dawa huku na kule na kule. Matokeo yake ikawa imefikia sasa, akawa watu wangu wa karibu na wazazi wangu wakasema sasa inabidi tena labda tukuchukue tukupeleke tu Dar es Salaam kwenye matibabu zaidi, maana hapa Mwanza imeshashindikana. Sasa na wengine wakawa wananishauri mara uende Tanga kwenye matibabu ya kienyeji, wengine Kigoma. Kwa hiyo kila mtu na wazo lake likawa hivyo kwamba matibabu ya kienyeji, wengine hospitali. Kwa hiyo mpango uliokuwepo nilikuwa Mwanza nimeshashindikana, kwa hiyo nilikuwa nataka nihame Mwanza niende kutibiwa labda sehemu nyingine zaidi, ikiwa Dar es Salaam kwamba labda naweza nikafanikiwa. Lakini kutokana na hilo swala nilikuwa kulala siwezi, kwenda hata chooni shida, kufika chooni, hali ambayo ilikuwa imeshafikia mpaka mwaka huu 2017. Kufika chooni huwezi kuchuchumaa, huwezi kujisaidia vizuri, yani ilikuwa ni matatizo tu. Kutembea siwezi. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu wa kukaa tu nyumbani na kukaa ndani, hata kutoka nje wakati mwingine nilikuwa na shida. Kwa hiyo mwaka huu 2017 ndo nikasikia kuna mtu akaja akawa ameniambia kuna huduma inatolewa hapo Iseni kwa Mfalme Zumaridi. Ndio nikawa na mimi nimejaribu kufika hapo kwa ajili ya kujua jinsi ya kuweza kupona tatizo langu. Nilipofika hapo nashukuru nilipokelewa vizuri, ilikuwa siku ya Jumamosi. Basi nikapewa maelekezo, lakini nikaambiwa kwa siku ya Jumamosi ilikuwa sio siku ya kutoa huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo nikaambiwa mpaka Jumatatu, ila hawakuniacha hivi hivi. Nilimkuta mtumishi Koleta ambaye aliniambia nichukue maji, akaniombea kidogo, nikanywa yale maji, nikarudi nyumbani, nikajisikia vizuri na sikutumia vidonge vyovyote. Mpaka ilipofika siku ya Jumatatu ndo tukaja. Baada ya kuja hapa ndo wakaja kwa kunitizamia pale kwenye ramani, wakawa wamegundua tatizo langu, ambapo kwa maelezo niliyopatiwa tatizo langu linaonekana kwamba liko sahihi, kwa sababu maelezo aliyonipa yote ni kweli nilikutana nayo katika maisha yangu. Katika pika pika za kutafuta maisha, maelezo yote niliyakuta. Kwa hiyo hiyo ni miezi miwili nimeshapita, iliyopita tuseme, ndio nilifika hapo kwa Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi nilikuwa sijaonana na yeye baba. Kwa hiyo nilionana na mtumishi Koleta ambaye alitupa maelekezo, akajaribu kupiga simu kwa baba apate kibali labda cha kusomewa ramani, lakini kwa siku hiyo haikuwezekana kwa sababu haikuwa siku ya kazi. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba za kuwatumikia wagonjwa huwa ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo nikaambiwa Jumatatu nizidi kumuomba Mungu anisaidie nipate nguvu, Jumatatu nirudi. Kwa hiyo Jumatatu nikaamka asubuhi sana, nafikiri nilikuwa katika namba, nilikuwa namba, nilifika wa kwanza, lakini kuna mwingine naona alilala hapo, kwa hiyo nilikuwa namba 2. Kwa hiyo nilijitahidi sana ili angalau nimuone mfalme, kwa sababu nilikuwa namsikia na sijawahi kumuona, kwa hiyo nilikuwa na hamu ya kumuona Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nilipofika hapo nikawa na imani tu, kwa sababu baada ya kuombewa na mtumishi Koleta hali yangu niliona kama imebadilika, yale maumivu nilikuwa nayasikia na nilikuwa nameza dawa za maumivu sikunywa toka hiyo Jumamosi mpaka Jumatatu, na nikasikia tu mwili unaenda vizuri. Kwa hiyo nikawa nimehisi hapa kuna kitu tofauti na sehemu nilizopita. Kwa hiyo nikawa nahisi hapa kuna uwezekano, yaani hapa kuna uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Jumatatu nikasomewa ramani. Baada ya kusomewa ramani nikaenda kuonana na mfalme. Nilipoonana na mfalme, kwa kweli maombi alionifanyia yalianza kutenda kazi, kwa sababu nilisikia baadhi ya matatizo ambayo yalikuwa yananisumbua ikiwemo kukosa usingizi, kutokula, maumivu, kwenda choo kwa nahangaika sana, napata choo kigumu na nini. Na mengine nilikuwa nasikia kama kuna vitu vinanikaba kwenye koo, mara unasikia upande mwingine kwenye mbavu labda kuna kitu kinakamata, kuna kitu kinatembea kwenye mwili. Nikaanza kusikia vile vitu kwanza vimeanza kupotea. Sasa hapo nikawa na imani kubwa sana kuanzia siku hiyo. Nilipokuja siku ya Ijumaa nikapewa mkono. Baada ya kupewa mkono nikarudi nyumbani.
Nilianza kutapika sana na mwili wote ulianza kusikia mwili unachemka kama kuna vitu ndani vilikuwa vinatoka. Kwa hiyo nilitapika, niliharisha kidogo na kuna vitu vilitoka vingine kwenye miguu, kwa sababu baada ya mfalme kuniona siku ya Ijumaa na kunifanyia utabiri, alikuta kwamba miguu yangu ilikuwa imebadilishwa, nilikuwa natembea na miguu ya punda. Kwa hiyo nilikuwa sijijui, maana nilikuwa natembea mimi kwa uelewa wangu wa kibinadamu nilikuwa naona ni miguu yangu, lakini kumbe ni miguu ya punda. Kwa hiyo nikawa nimetabiriwa baada ya miezi miwili ile miguu itakuwa imetolewa na imerudi miguu yangu. Kwa uwezo wa Mfalme Zumaridi, kweli baada ya miezi miwili ndio hivi sasa nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kufanya vitu vingi. Kwa sasa hivi natembea, nalala, napata chakula, napata nini. Kwa hiyo namshukuru Mfalme Zumaridi kwa maombezi, na mimi vile vile niliendelea kupewa imani na matumaini kwa muda wote huo, na nilikuwa nikijihusisha na ibada ambazo nilikuwa naweza kufika, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa hata kuhudhuria ibada ilikuwa shida. Lakini kwa sasa hivi nashukuru, na nilikuwa siwezi kutembea kuja kwenda kupanda aisi au daladala kufika pale maeneo ya ibada, lakini kwa sasa hivi naweza nikatembea nikapanda aisi nikafika maeneo ya ibada mwenyewe kwa kutumia miguu yangu. Lakini kipindi cha mwanzo nilikuwa nachukua pikipiki kutoka nyumbani mpaka sehemu ya ibada. Nilikuwa siwezi kutembea hata mwendo wa mita moja. Ilikuwa ni mwendo safari ndefu sana, na mwili nilikuwa nikiusikia mzito na miguu ilikuwa inakamata sehemu za maungio, ulikuwa unasikia kama kuna vitu vimeshika. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikuwa na vidonda chini ya miguu, naona vimenyauka, vimekauka na yanakuwa yanabanduka tu kama magamba, yanakwenda yanatoka yanaisha. Kwa hiyo namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa kunitendea maajabu ambayo nilikuwa sijawahi kuyaona, wala nilikuwa nayasikia tu, naona watu wengine nikafikiri labda kama ni maigizo, lakini sio maigizo, kwa sababu mimi nimekuja na miguu ilikuwa inaonekana na watu wengi wameishuhudia. Ilikuwa ina vidonda na ilikuwa inatoa maji, lakini maji yamekauka na vidonda vimekauka, na sasa naweza kutembea kwenda mwenyewe kanisani, kwenda na kurudi. Lakini mwanzo nilikuwa napelekwa kwa pikipiki au bodaboda, nilikuwa siwezi hata kutembea. Kusema ukweli, kwa jinsi mimi nilivyopokelewa pale ni tofauti na sehemu nyingine, kwa sababu mimi nilikuwa sina imani za upande wa maombezi. Nishasikia maombezi sehemu nyingi, watumishi wako, manabii, mitume wanajiita, kila mtu ana jina lake na, lakini nilikuwa nikihamasishwa kwenda, nilikuwa siendi, kwa sababu nilikuwa naamini hizi huduma zinakuwa sio huduma za Mungu, kwa sababu wengine tulikuwa tukiamini, wengine ni mafrimasoni, wengine ni wanatumia nguvu za giza. Lakini nilipofika pale niliona kuna tofauti, na kama kungekuwa ni nguvu za giza nisingeweza kurudi, kwa sababu nilikuja pale nilikuwa nakuja kuangalia kama ni nguvu za giza ningegundua, nisingerudi. Lakini nilipofika pale ni tofauti kabisa, hakuna kitu cha ajabu, upewi dawa yoyote wala nini, ni maji yoyote, maji unanunua mwenyewe, ukiamua utoke nayo nyumbani, ukiamua utoke nayo wapi, maji yanaombewa unakunywa. Hayo maji ndio yanayofanya kazi na maombezi. Hakuna kitu chochote, hakuna cha kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba kuna ufrimasoni wala sijui imani za kishirikina wala nguvu za giza. Hazipo pale nguvu za giza. Kama uamini, ukienda wewe na nguvu za giza, wewe ndio utaenda pale ukaibike na nguvu zako za giza. Lakini hakuna kabisa tofauti na wengine, au hakuna maigizo. Sehemu nyingine unakuta mtu anajifanya labda mlemavu, anajifanya nini, lakini kwa watu kama sisi hatuigizi, kwa sababu nimeenda miguu ina vidonda, inatoa maji na inaonekana. Na uzuri pale kwa Mfalme Zumaridi, hakuna tatizo la itikadi wala imani. Ufike na imani yoyote utapokelewa vizuri. Watumishi wa pale ni wakarimu. Nifika pale sijawahi kuona watumishi wakarimu, wanakuelekeza vizuri. Kwa hiyo imani yako yoyote pale ukifika nayo, hawatakulazimisha kwamba wewe badilisha imani yako, ufuate imani yako, ifuate imani hii, hapana. Tofauti na watu wengine, ukifika wanakuambia mpaka ubadilishe imani, lakini wao ukifika pale imani yoyote unakaribishwa, wala hawana tatizo na imani yako, watakuhudumia. Wewe mwenyewe ndio utakayeamua kwamba uendelee na imani yako au ufuatilie, ufuate imani ya Mfalme Zumaridi au Mungu au Zumaridi, Mungu chini ya jua. Sasa wewe mwenyewe utaamua kwamba ufuatilie yako wala hii. Hakuna kulazimishana wala hakuna kusema kwamba pale ukienda utaambiwa leta sijui kiasi fulani wala sadaka. Yaani wewe uwe huna kitu na kitu, yani wanapokea watu wote, maskini, matajiri, na hakuna kusema kwamba leta sadaka Yani wewe utakavyojisikia, upeleke sadaka usipeleke, hakuna matatizo yoyote, wala hakuna ubaguzi wala shida yoyote. Ukienda pale haina matatizo kwa kweli, utatatuliwa tu, kwa sababu kwa uwezo wa Mungu ambaye ni Mungu wa Zumaridi atakusaidia, na yeye habagui mtu wala hachagui mtu. Itikadi yoyote unakuja, wala itikadi yako hauaibishwi kama sehemu nyingine. Uwe mlevi, uwe ulikuwa mzinzi, ukifika pale mambo yako hayo huko huko uliko yaacha, lakini ukifika pale hakuna tatizo, wala hutaambiwa wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi. Hapana. Ukifika hapo kuonana na Mfalme Zumaridi ni wewe mwenyewe. Ukifika pale utapokelewa na watumishi, mtaandikwa tu kwenye orodha, utasubiri utaratibu, utaenda kumuona. Hakuna chochote kile utakachoambiwa, labda kuonana na baba Mfalme Zumaridi mpaka kiasi fulani kama makanisa mengine yanavyofanya. Hapana, ni bure kabisa.